Big up watu wa Murang'a mazee wa Irungu Kang'ata. Amini usiamini mazee, ndio nimetoka pale hivyo YouTube channel ya NTV, big up Duncan Khaemba. Na nilikuwa nacheki hiyo documentary fulani enye wanasema Irungu Kang'ata kuna vile aliobtain maganji through njia za ukora, na hizo maganji zilikuwa zinafaa kukompensatiwa watu wengine. Lakini Irungu Kang'ata mwenyewe nimetoka pia pale kwa ex yake, naona ameshakataa hiyo shughuli. Kumbuka nimekwambia NTV ndio amechapisha hiyo story ya vile Irungu Kang'ata inaweza kuwa aliingia ingia na maganji za watu, si ndio? Leo hii tukibonga Irungu Kang'ata after kukataa hakuingia na maganji za watu. Leo Irungu Kang'ata ametoka kusign deal na Nation Media. So jua Nation Media ndio wenye wana own NTV. Wametoka kusign deal na Nation Media vile date 13th na the 14th ya hii mwezi inakuja watawasaidia kwa coverage fulani yenye Irungu Kang'ata anapiga event. Lakini sasa wachani hiyo part ya events za Kang'ata sio important. Ile mambo important hapa hivi mazee ni kwa hiyo story ya compensation. Wewe unasikia mazee hapa vile kunaenda ni ati kuna ndege ambayo ni ya Ethiopia Airline. Hii ndege ya Ethiopia Airline usikii saa mazee ilidunda Sunday date 10 2019, ilikuanga March, unanipata? Na wakati yenye ndege ilidunda usikii sasa ilikuanga na watu 157 on board. Watu wanane walikuanga ni crew, alafu watu 149 walikuanga sani wateja. Yani walikuanga ni passengers, walikuanga ni abiria. Sasa mazee vile hao watu wote waligenya, zile nations zilikuanga affected ni nations 35. Unanipata? Lakini saa Kenya si ndio tulikuanga wale wenye tumekuanga affected wengi, because sisi watu 32 waligenya, alafu watu wengine wanne wenye bado wako na passport zetu bado walikuanga na dual citizenship. Kwa hivyo tuseme hapa hivi Kenya watu tulipoteza ni watu 36. Sasa wakati yenye watu wamegenya, Boeing company, wale manufacturer wa ndege ya Ethiopia Airline yenye ilikuwa imeanguka na hawa watu, au Boeing wakasema that sisi tuta take responsibility because kulikuwa na defect wapi kwa manufacturing ya hii ndege. Sijui kuna nipata. Sasa mazee huko hivyo pande za US, because nimecheki Boeing mazee ni shughuli huko hivyo Seattle, Washington ndio wako. Mazee wakasemaje watu waanze ku make claims ndio wakanjwe. Unanipata? Sasa mawakili wa pande wa US wanashangaa inakuwaje huku hivi Kenya ni less than 10 families peke yake ndio zenye zimeenda kusema wanataka claim, wakati yenye huku hivi Kenya ndio ilikuwanga most affected. So unajua kitu au malawyers wa Mayolo walifanya, wakapublish advertisement wapi kwa Gazo, wakasema that sasa sisi tukiwa pande ya Mayolo tunaona that nyinyi wa Kenya hamregister, tunataka malawyers wenu wajitolee on pro bono. On pro bono ni kufanya kazi ya kanisa. Hapana, kwanza hata kama kanisa ya Ng'ang'a haiwezi kuwa bure, wachani hiyo part ya ni kazi ya kanisa. Like on pro bono maanisha haulipii kitu yoyote. Kama wewe ni lawyer haulipwi, kama wewe ni client unapatiwa pro bono services, yani ni free of charge. Hiyo ndio tunamaanisha. Sasa wakati yenye waliweka hiyo advert, Irungu Kang'ata akaicheki. Wakati Irungu Kang'ata alicheki, usikii saa mazee Bazenga, kulingana na hii documentary, yeye badala ya kwenda kutafuta wale real victims, wale wenye walikufiwa cha ukweli, usikii saa Irungu Kang'ata mazee alicheki business opportunity. Hapo hivyo mazee ndio pale penye akaenda akaandika staff wake wenye wanamfanyia kazi as at the time yenye alikuwa ni senator bado. Tunasikia story ya 2019, hizo matime bado alikuwa ni senator. Sasa hawa watu wanane wenye wako hapo hivyo mazee wakimfanyia hiyo shughuli, wenye alienda akawaandika, swali na kujia wapi penye wanne saizi wanafanya kazi kwa county government yake, nao that yeye ni governor. Alafu wengine wanne, unanipata, wako nje. Sasa hawa wenye wako nje wanne ndio wale wenye walienda wakapatiana history yote huko hivyo wapi kwa watu wa NTV. Na ndio ujue ni ngori mazee, watu wa NTV ikafika mahali mpaka wakaenda kutafuta Cherargei. Now that ile wakati yenye Irungu Kang'ata aliandikanga majina za hawa watu wanane, inakaa ni kama alijaribu kwenda kubulldoze njia zake za kupata death certificate. Unacheki jua lazima uprovide wale wa Boeing certificate ndio maziwa itoke. So wakati yenye hawa si walikataa kutoa death certificate za hawa watu wenye walikuwa wamegenya, usikii saa mazee kitu Irungu Kang'ata alifanya, aliandikanga petition akaipeleka wapi? Kwa bunge ya Senate. Lakini sasa akipeleka huko hivyo kwa Senate, alisema that yeye anajuana personally na wale wenye waligenyewa au ma victims, na yeye hakutaka kuiandika personally ndio kusikuwe na story ya conflict of interest. Kwa hivyo Senate kitu hiyo petition ilikuwa ifanye ilikuwa iharakishe the relevant authorities kutoa zile death certificate ndio zitumiwe huko ndio maziwa itoke. Unacheki? Na sasa Cherargei akiwa kama mwenye alikuwanga mkubwa wa committee yenye ilipatiangwa hiyo kazi as at then, usikii saa mazee Cherargei alianza kusema ati yeye hakuwahi patana na hao victims despite ya ile report waliandika kusema that hiyo committee limit hao victims. Kulingana Cherargei anasema, but nikiangalia mood ya Cherargei vile alikuwa anabonga ni kama alikuwa amejishikilia sana mazee, ni kama ana protect Kang'ata ama sijui namna gani. Kang'ata na yeye mwenye anaprotectiwa, Kumbe wase wa NTV mazee walimchukua na kamera ya spy akisemanga ati mazee kakimnukia yeye ataekelea amri jeshi. Huyo saa ni Ruto. Na mpaka saizi naona kuna watu washaanza kusema hivyo ati oh, inaweza kuwa ni amri jeshi sasa ndio mwenye anapasua Kang'ata kwa sababu Kang'ata anaanza kumchapanisha. Unacheki politics ziko, yani kuna dozi kwa hapa hivi, lakini wasee waangalie mambo ya do. Sasa tumenarrow down mazee kuiangalia kwa shughuli ya politics. So sijui nyinyi mna feel aje kuhusu hii story? Like hii documentary mazee ni big vile naweza taka mwende muicheki. Mimi nimefanya tu kukuguzia guzia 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 tu ile kidogo kidogo. Unacheki sasa kwa hiyo list ya watu wanane, ujue sasa mazee Duncan Khaemba amekuwa mboka. Usikii saa mpaka aliingia Murang'a. Anaenda anatafuta, for example, kuna kama huyu unaona anaitwa Noah Gachanja, huyu ni CEC wa mayouth. Sasa mtu kama Kang'ata, mtu kama Khaemba anaenda anaingia huko hivyo mazee mpaka kwa homestead ya kina Gachanja, anaenda anauliza zile za rada, kuna mtu huku hivi kwenu mwenye aligenya ndio Gachanja akuwe ni victim. Ase wanasema zi uangani mbaya. So mpaka saa hizi mazee hiyo story ndio imefika hapo. Nataka sana kuona watu wa Murang'a jo wanasema ni namna gani, na kama pia mnaamini hii documentary pia ama mnaichekiaje? Juu unajua watu wanakuanga wengi, oh Kang'ata anapigwa, oh ni ukweli Kang'ata alichukua doza wenyewe, na pia kuna wengine hii pande nyingine wako zile za au ni kujiangalilia tu. So sijui uko pande gani.